Unahisi watakuwa kwenye lebo nyingine labda wameenda?
Pia itakuwa ni mafanikio.
Ah, unahisi itakuwa hivyo?
No, sihisi.
ALIKIBA inakuwaga hivi wakati mwingine mimi labda sipo ofisini, labda mimi niko ofisini ama Dazen ama Adamu, mimi labda niko sehemu nyingine, umeona, kuna kitu inabidi aniulize, oya, kuna kile kitu uliongea siku ile bana, unakikumbuka kile?
Kweli. Eh? Mm. Ehe. Ehe.
Tunakumbushana. Ishaitokea unakumbuka kitu, bana, nataka nimuulize nani, Cheedy, acha.
Eh, inatokea.
Ishai kutokea wewe?
Yeah, inatokea sana. Actually, mimi huwa na practice, napenda kutengeneza beats.
Okay.
Nimekuwa nikifanya hivyo toka nikiwa katika studio Baro zamani tu, mimi na Bob Junior zamani sana.
Mm. Mm.
Lakini sasa hiyo passion imekuja tena baada ya kuona napenda sana kuimba imba, muda mwingine nakaa niko bored, na sasa hivi quarantine inakuwa kidogo inakufanya ufikirie kufanya vitu vingi sana.
Okay.
Mm.
Unajifunza vitu vingi zaidi.
Mwisho unaweza ukashangaa tu umejitia katika group la watoto nyumbani mnacheza wote. Hiyo ni vitu vingi ambavyo vinafanyika. So mimi kwa upande wangu natumia sana katika kutengeneza beats, kutengeneza mziki. Mara nyingi nimekuwa nikimpigia sana Cheedy wakati nahitaji msaada au kunielekeza kitu na nini, kwa sababu kina Cheedy walikuwa wanakaa karibu na nyumbani pale ninapokaa.
Eh.
Yeah.
So yeah, hivyo.
Na wanapokea mnaongea fresh. Hiyo ni baada ya kuondoka.
Hiyo ni baada, before. Hiyo ni before.
Before, baada ya kuondoka amuulizani hivyo faili fulani liko wapi kwenye nani, kwenye laptop silioni.
Za hivyo eh.
Eh.
No, kwa bahati nzuri najua kila kitu kinachoendelea sasa hivi katika
Ah, sio tatizo eh.
Na una eh.
Je, wanaruhusiwa kuja kuendelea kurecord na nini? Unajua sometimes kuna comfortability ya sehemu. Unajua, kwa mfano tulipokuwa hapa tulikuwa na record tuna enjoy. Sawa, hatuko tena na brother yetu ALIKIBA tufanye naye kazi, lakini wanaruhusiwa kuja studio na kufanya vile ambavyo wanafanya.
Kiukweli nisingependa kuzungumzia sana hili.
Mm.
Sawa.
Ungependa to move on.
Sikupingi. Sikupingi, sikupingi.
Tuachane nao.
Eh bana, jiwe la mwezi, jiwe la mwezi tena.
Yellow yellow.
Sema acha nikiwa jiwe la mwezi fresh tu. Au unaonaje mshikaji wangu? Fresh.
Kwani mwezi maisha?
Jiwe la wiki linakuja muda sio mrefu kwenye Double XL Clouds FM. Iko ALIKIBA pamoja na Tommy Flavour. Una swali lolote, share na sisi kupitia Instagram ama Facebook ama Twitter.